Naam, familia moja kaunti ya Mombasa imezingirwa na hofu baada ya jamaa wao ambaye ni mshukiwa wa ugaidi kupotea wasijue alipo. Wamedokeza kuwa familia hiyo imekosa kumpata baada ya jitihada zao za kumtafuta katika kila kituo cha polisi kugonga mwamba. Bwana huyo alionekana mara ya mwisho tarehe 14 mwezi huu mtaa wa Majengo. Ali Manzu na taarifa zaidi.
Familia ya Badru Bakari Mramba imeingiwa na hofu hasa baada ya kupotea kwa mzee wanayemtegemea maishani mwao tarehe 14 ya mwezi huu wa Novemba. Inadaiwa Badru ambaye ni mfanyi biashara wa sambusa na kuku alichukuliwa na watu wasiojulikana katika mtaa wa Majengo na hadi sasa familia hii hawajui kule aliko.
Muhuri Francis Auma akanipeleka kwa wakubwa wa Antitera, wakasema ni kweli walishika watu Mtwapa, Kisauni na Likoni, lakini hawakushika mtu Majengo. Kutoka siku hiyo tarehe 14 mpaka hivi leo hatujui yuko wapi.
Mkewe Badru na jamaa wake wamekuwa wakimtafuta katika vituo mbalimbali vya polisi bila mafanikio. Aidha, alikamatwa wakati mwanawe marehemu Aboud Rogo, Ubeid Rogo, alipofikishwa kizimbani pamoja na Swaleh Abdul Majid, Bilal Gaidho, Swaleh Ali na Juma Musa, lakini yeye hakuwepo.
Sasa mi nahofia maisha yake, yuko hai ama ni vipi? Mtu haezi kudisapia tu hivi hivi, ama ni makosa kwenda harusi? Sasa tumemtafuta hata tujui tumtafute wapi tena. Sasa tuwaomba serikali watuambie yuko wapi. Hata UN wanajaribu kutusaidia yuko wapi, twasikia rumors yuko Kampala. Sasa yeye ni Mkenya, atapelekwaje Kampala?
Kulingana na mkewe Badru ambaye ana jamaa zake nchini Uganda, alifuatwa na watu watatu nje ya biashara yake na kupitia usaidizi wa kundi la utetezi wa haki za kibinadamu eneo la Pwani Muhuri, bado hawajajua kule mumewe aliko. Sasa ameitaka serikali kujitokeza na kuwaelezea aliko ili wapunguze wasiwasi walionao. Matukio ya vijana mjini Mombasa kupotea kwa tuhuma za kigaidi yameripotiwa sana mwaka huu, huku wengine wakipatikana wameuawa.